Karibu tena bana, hii ni Lodline na leo tutatazamia products mpya ambazo Google wamerelease. Basically wametoa products mbili ambazo wametoa Gemini version 3, lakini pia wametoa Anti-Gravity ambayo ni IDE. IDE ni kama code editor, wengi wanatumia Visual Studio Code, Sublime Text, wengine wanatumia Trae, wengine wanatumia Cursor. Lakini sasa Google na wenyewe wametoa ya kwao ambayo tunaita Anti-Gravity. So nimechukua muda siku mbili tatu kufanya testing na kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi vizuri. Nikaona let me share with my community. Remember to subscribe, inabidi tufikishe 110K. Bado watu wachache tufikishe 10K. I really appreciate your subscription. So let's get started. Before that, hii video inakuwa sponsored na Lodline Hosting. Kiingia Google ukasearch Lodline Hosting utaweza kuona plani zetu. Kwa hiyo whatever utatengeneza project yako online, ikawa online, unaweza ukaingiza au ukaihost live kwa kutumia Lodline Hosting, na tuna support projects mbalimbali. Kama unatumia Node, unatumia React, unatumia Python, unatumia Laravel, WordPress, JavaScript, PHP, zote tuna support kwenye Lodline Hosting. Na plan zetu zinaanzia kwa shilingi 99,000 tu kwa mwaka, lakini unaweza kaja hapa ukanunua pia domain ukaweza kuendelea na project yako. So let's get back to the project. So ukiingia Google sasa hivi ukasearch Anti-Gravity, search Google Anti-Gravity, umeona? Yeah, ukisearch Google Anti-Gravity utakutana na antigravity.google.com, okay? So ambayo hii ni new IDE ambayo imekuwa released na Google this week. Sasa unaweza ukaja hapa ukasoma, ukadownload, lakini pia unaweza ukaidownload kwenye your device kwa wanaotumia Android, no, wanaotumia Windows. Kwa mfano ukiingia automatically ita detect your device. Unaona mimi ishaniletea Windows, then unaweza ukadownload hii ukaanza kutumia. Lakini pia unaweza ukapitia some documentations ukasoma how it is. Kwa sasa naona kwenye upande wa pricing, upande wa bei bado is free. Umeona bado ni free kwa sasa. Lakini pia endapo utai-download uta authenticate au uta connect na Gmail yako account, then ukisha connect na Gmail account basi utapata access ya model zifuatazo. Cha kwanza utapata access to Gemini 3 Pro, okay? Umeona? Utapata access ya Gemini 3 Pro, utapata access ya Claude Sonnet 4.5 version, lakini pia utapata access ya ChatGPT. Nilichopenda kutokea kwa Gemini, hawajawa wa binafsi kwamba kwa kuwa wametengeneza code IDE yao basi waweke Gemini tu. Hapana, wamekupa access wewe kama developer kwamba uweze kutumia models nyingine, kama unavyoweza kuona kwamba utatumia Gemini 3 ambayo iko very smart na very intelligent kwenye upande wa programming. I'm just speaking mostly kwa watu wanaofanya programming kwa sababu model inavyokuwa na akili zaidi, nadhani pia inakuwa ina support kwenye kutengeneza complex au kutatua complex bugs kwenye upande wa coding. Lakini pia kwenye upande wa Claude Sonnet 4.5, kama unafahamu models ambazo ni top model kwa upande wa programming, huwezi kusahau kusema Claude Sonnet 4.5 version. Kwa hiyo pia iko included kwenye Anti-Gravity, lakini pia wame include GPT OSS ambao pia unaweza ukaitumia. Kwa sasa is free, so unaweza ukatembelea hiyo ukacheck. Lakini pia in future kutakuwa na hizi plan ambazo ni coming soon. Kutakuwa na team plan, lakini pia kutakuwa na enterprise plan ambazo for now hazijaja. So watu wengi, hata developers wengi worldwide wanatumia sasa hivi kwa ajili ya testing. Mwenyewe nimeitest, naona iko very very smart, okay? Yep. So unachotakiwa kufanya kama utahitaji kutumia Anti-Gravity, una click kwenye download, then utachagua your operating system. Kama unatumia Mac OS, Macintosh operating system au ni Apple. Lakini pia kama una download ambayo inatumia Apple Silicon, ambayo inatumia chips za Apple kama zile M1, M2, M3, M4. Lakini pia kama unatumia Intel based, kuna wale wanaotumia Mac zenye Intel Core i9, Core i7. So uta download version kulingana na chip ambayo ipo kwenye PC yako. Lakini pia wanaotumia Windows pia uta download kulingana na operating system yako ambao unatumia Windows based on 64 bit, lakini pia wengine wanatumia ARM 64 bit. Utachagua, unaweza kaangalia kwenye kompyuta yako the way iko vipi. Kwa hiyo yep, so unaweza kaangalia kwa wanaotumia Windows ni rahisi sana. Kama utahitaji unaingia setting, then unaweza ka-click sehemu ya system, then ukiklik kwenye system, nadhani unaklik kwenye about device hapa, about device specification, then itakuonyesha. Kwa mfano unaona mimi ya kwangu hii inanionyesha kwamba ni Intel Core i7, okay, so.
Umeona system type ni 64 bit operating system, umeona hapa. Kwa hiyo unaweza ukatembelea kwenye setting ukaangalia kwenye Windows kwenye setting ukaja hapo ukaangalia, then utapata specification ya aina gani uweze ku download. So that's how it is. Kwa wanaotumia Linux pia nadhani hamna option, mta download hii. So uta click download, uta download, ita install. Ni very easy kufanya installation. Then ukishamaliza kuinstall you will see something like this. Umeona? Hii hapa ndo muonekano wa anti gravity code editor ambapo iko kama kawaida. So ukiwa una install kama unatumia code editor nyingine, unaweza ka import some of your setting kutoka kwenye VS Code, kutoka kwenye Cursor, kutoka kwenye PHP Storm, unaweza ukazifetch ukaziweka hapa. Lakini pia uta login kwenye Gmail yako, unaona hapa iko logged in mimi tayari, na hapa mkono wa kulia utaona kuna sehemu ya anti-gravity ambapo hapa ndo kuna model unaweza ukachagua ukiwa unafanya kazi tofauti tofauti. Then utachagua kwa mfano sasa hivi natumia Gemini 3 Pro au natumia Gemini 3 Low, Claude 4.5 Sonnet. So hizo unakuwa una switch kulingana na complexity ya kazi ambayo unaifanya. Yep, so that's how it works. So the other thing unaweza uka migrate uka navigate is very easy. So nataka tuipe challenge, tuitesti. Okay, nataka tuitesti tuone kama iko very accurate, just a simple HTML. So nitaingia hapa, nitatengeneza new file. Okay, so tuchague folder, tutengeneze folder. Nitaingia kwenye folder hapa, nitatengeneza Gemini test, tutaandika anti-gravity test. So nitaita anti-gravity test, anti-gravity test. Okay, so hii ya anti-gravity test. Yep, so hii nitaipa hivi. So nitakachokifanya nitaipa prompt tu, very simple prompt. Okay, so authorize, nitaipa very simple prompt tutengeneze HTML project kwa kutumia version 3 ya Gemini. So let's test it out. So hapa ina load, so tunasubiri project yetu ishakaa. Nitatengeneza index.html, index.html. Okay, yep. So nikishatengeneza index.html, bado ina load kidogo hapa, ina take some time kwa ajili ya kufunguka, lakini ikifunguka tutengeneze prompt. So mimi natumia pia Gemini, so naweza nikatembelea kwenye Gemini, tukatumia Gemini, okay, ili tuweze kupata prompt ambayo iko very accurate kwa ajili ya kutesti Code IDE hii hapa. So imeshafunguka hapa kama unaona. By the way, nitafungua hii, okay, so I hope you can see this. So nitafungua Gemini ambapo hapa nitataka niandike prompt. Hii hapa unaweza ukailipia pia Gemini, ambapo actually nadhani mimi imeshailipia. Okay. Yep, so unaweza ukailipia hapa, umeona hii ni plus imelipiwa. Then hapa tutachagua thinking with the version 3 Pro. Then hapa nitaiambia generate I need, nitaiambia hivi, I need a simple website for Roadline agents showing our services and booking, okay, booking for appointment, okay, for appointments from our customer, okay, appointments from our customer, from, so provide a general detailed prompt to use anti-gravity to make this website using HTML and Tailwind. Yep.
So nataka itanipa, inafahamu, by the way I'm using this daily, kwa hiyo itakuwa inafahamu what is Loadline. Kwa hiyo nikisema Loadline agency itakuwa ishaelewa, na nataka itupe prompt moja ambayo tutakuja tutai challenge hii Antigravity iweze kutengeneza hiyo website. Lakini sometimes inaweza ikafix hapo hapa hapa, kwamba sio mpaka niende huko, inaweza ikaandika kodi yenyewe hapa hapa, umeona, na ikamaliza hapa. You see, kwa mfano hapa imeamua kufanya yenyewe, umeona, umeona imeamua kufanya yenyewe. So nitakopi pia hii prompt, tutakuja tutaiweka kwenye Antigravity, then nitachagua Gemini 3 high, nitapaste hapa. Okay, so nita request pia hapa. Okay, I need a simple website. So Antigravity itaanza kutengeneza code, lakini pia umeona huku na Gemini imetengeneza huku huku. So tuta preview hapa what the website looks like. Amazing, amazing. Wow. Iko very, very, very smart guys, you see? So, yep. So by the way, umeona ilichokifanya, imetengeneza the best web page nzuri, lakini pia kumbuka ile prompt tuliiweka pia huku na huku itakuwa imefanya programming, imefanya coding huku. Umeona, I verify agents I have implemented, so let's check it out here. Tuko na nini? Yep. So umeona pia kwenye VS Code, kwenye VS Code, kwenye Antigravity pia imetutengenezea website ambayo iko very very smart pia, ambapo tunaweza tukai preview. Yes, let's preview this website. Taangalia my location ya hii project iko. Tunaweza tukainstall pia nani extensions hapa, labda live server. Yeah, hii extension ambayo tunaitumia sana sana kwenye VS Code, nadhani pia hata huku tuna uwezo wa kuitumia ku run project kama hii automatic kutokea hapa bila kwenda kutafuta kwenye root directory. So installing, let's wait. Kishamaliza kuinstall, I need us to preview this website tuone imefanya nini. Gemini version 3 imefanya nini. Lakini Sonnet iko very smart. Sina mashaka na Sonnet, lakini kwa kuwa Gemini 3 is a new model, upgraded model by the way. Kwa hiyo we need to check new features ambazo zimekuwa included tofauti na ile feature ya mwanzo ya zamani ambayo ni 2.5. Okay, yeah. Kwa hiyo unaweza download pia Antigravity kwa sasa kwa sababu bado ni free, ukawa test up, lakini pia una fix up some of the project unatumia Antigravity kwa ajili ya kukamilisha kazi zako. So remember to visit Loadline, yeah, visit Loadline kwa ajili ya host website yako. So I have a link now, na click hapa start server, ita preview out the website. I love this one. I really love this hata kuliko ile ya nani. Umeona? Very simple and detailed. Nimependa sana hii hapa, hii design, especially here. Yep. I love this. Loadline, our services, about us and book appointment. I love this one guys. So thank you for very much for today. Nadhani umeona how things are na tumetesti pia umeona. So tembelea Antigravity, download Antigravity, anza ku brainstorm idea zako, ziweke live kwa kutumia Antigravity ambayo ni IDE kutoka kwa Google direct ambayo imekuwa integrated na top model kwa ajili ya AI. So again, remember kutembelea Loadline Hosting friends kama utahitaji kuhost project yako online, okay? Kuhost website yako online, tembelea Loadline Hosting. Here we say life is good. Thank you very much for watching this video. Remember to subscribe, nahitaji tufikie 10K. Thank you again. Let's meet into another video.